Shughuli za uchimbaji wa madini ya rubi kwenye migodi iliyopo kijiji cha Mundarara wilaya ya Longido mkoani Arusha zimeingia dosari baada ya kujitokeza kwa mwingiliano wa chini ya ardhi baina ya kampuni mbili za Mundarara Mining na Sendeu Mining. Jambo hilo limeibua hofu ya kujitokeza kwa mapigano baina ya wachimbaji hao baada ya kuripotiwa kwa matukio kadhaa ya kutishiana silaha za moto kufuatia mgongano huo wa chini ya ardhi unaofahamika zaidi kwa jina la Mtobozano. Ramadhan Mvungi kutoka Arusha ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni kama mwendelezo wa kile kinachojitokeza kwenye maeneo yenye rasilimali madini. Migogoro, visa, mapigano na mara nyingine vifo na majeruhi kujitokeza, kila mmoja akigombea mali zilizo chini ya ardhi. Mundarara ni kilomita takriban 40 kutoka makao makuu ya wilaya ya Longido, eneo lililo jirani na mpaka wa Namanga unaozitenganisha nchi za Tanzania na Kenya. Mgodi wa Mundarara Mining unamilikiwa na mfanyabiashara Rahim Molel, huku ule wa Sendeu Mining ukiwa chini ya Lekule Laizer, mbunge wa zamani wa Longido na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha.
Wale wa kwetu wakawanyang'anya zana na wana silaha huko ndani, tukasema hatuwezi tena kuingia.
Kila mmoja anadai mwenzake ndiye aliyeanza chokochoko kwa kuingilia eneo lisilo la kwake.
Nilijua wameshatoboa. Baada ya kujua, nikamwambia watu wangu wakae pale waangalie ni sehemu gani ambao wanaingia. Wakati wamekaa wanaongea tu, ni kama mita 52 kutoka kwenye level ambayo tunaenda. Sisi tunafanya kazi karibia mita 150. Ndio wakaona watu wanaongea hapo. Kusogeza kile kifusi pale, ndio eneo likatokea. Wale watu wao ndio waliondoka, sio kwamba walifukuzwa.
Tukapiga tukawatoboa. Sasa tulipotoboa vijana akatutokea kwa nguvu zote. Sema piga bunduki, wengine piga baruti.
Ulikuwa ndani?
Mimi naenda ndani. Sasa nikamwambia vijana, msiguzane maana tukianza hata na sisi tuna uwezo wa kupigana. Tuna uwezo wa kupigana.
Waziri wa Madini Angela Kairuki amezuru kwenye eneo hili na kuzitaka pande zote mbili kukaa pamoja na wataalamu wa wizara yake kuona njia za kusuluhisha mgogoro huu, na ikiwa itashindikana, serikali itachukua hatua za kuifunga migodi hii mara moja.
Tamka kwamba sisi tukiendelea kuna nini pale wanaweza wakamwaga damu. Hata kwenye kikao cha DC.
Huu mgogoro sio wa kijiji wala sio wa kata. Mgogoro ni kati ya mwekezaji na mwekezaji. Wapeni nafasi wawekezaji wenyewe wahangaike na shida hiyo, ili wizara ipate namna nzuri zaidi ya kutumia sheria na busara ili kuweka mambo vizuri zaidi.
Lakini kama serikali hatujaliacha jambo hili hivi hivi, na yenyewe pia tumeanza kulifanyia kazi, tumeanza kulishughulikia, lakini nimewapa fursa ya mwisho kupitia kwa mkuu wetu mpya wa wilaya. Pia RC alisema amempa kazi ya nini? Ya ujenzi wa kituo cha afya. Mimi test yetu kwenye sekta ya madini tumemkabidhi ifikapo Jumatatu aitishe pande hizi mbili, afanye nao mazungumzo, wakiwepo na maafisa wetu wa madini wa mkoa, kuona kama kuna namna ambayo wanaweza wakafikia na mwafaka.
Hapa ndipo kunapopatikana madini ya rubi katika machimbo ya Mundarara wilayani Longido mkoani Arusha, na changamoto hapa ikionekana kuwa ni migogoro ya wachimbaji ambao wanaonekana kuingiliana, ama kwa lugha ya huku migodini wanaita mtobozano, na hivyo kuzua taharuki. Ramadhan Mvungi, Azam News, Mundarara, Longido, Arusha.
Hayo maneno yamenifurahisha. Mundarara, jina lenyewe hilo la kijiji.
Nadhani mtobozano.
Yote hayo ni maneno mapya
Yaani tundu limeingia kulikatokea kwenye shimo la mwenzie, ndio mtobozano.
Asante.